Maamuzi ambayo unayafanya hivi leo yanaweza kuletea matokeo mazuri au mabaya hapo baadaye.
Maamuzi ndiyo yaliyobeba hatima ya maisha yetu. Lakini pia changamoto zipo, lakini ndani ya changamoto unaamua nini? Kwa sababu maamuzi yako ndani ya changamoto hizo ndiyo yanaweza kupelekea wewe kwenda katika maangamizi. Lakini pia maamuzi yako ndiyo yanaweza kusababisha wewe uweze kupata suluhisho. Lakini tukumbuke kuwa ndani ya maamuzi Mungu anaweza kakaa au adui anaweza kakaa. Kwa hiyo unapoamua vizuri au unapofanya maamuzi mazuri, manake unasababisha Mungu aweze kuwa upande wako na kukufanikisha katika njia yako. Lakini usipomshirikisha Mungu na ukafanya maamuzi mabaya, manake ni rahisi sana wewe kuishia katika kuangamia. Na ndio maana hata maandiko yanatukataza kutumia akili zetu. Mungu hapendezwi sisi kutumia akili zetu, lakini Mungu anataka katika kila jambo ambalo tunaamua au katika maamuzi yote tumshirikishe yeye.
Kwa hiyo basi fanya maamuzi sahihi, alafu kisha songa mbele na wala usiangalie nyuma.